Mtazamaji wa Mnyasa Media, tuko hapa na Pacome wa Mchongo, lakini sasa amevaa kizalendo kidogo, masuala ya Yanga Yanga kidogo aweka pembeni, katanguliza maslahi ya taifa mbele. Ni kubwa ni kwamba leo Taifa Stars inashuka dimbani kwa ajili ya kucheza mchezo wake dhidi ya Ethiopia, mchezo ambao utafanyika kule nchini Demokrasia ya Kongo. Yaani hawa jamaa Ethiopia bwana wameamua kutumia uwanja wa kule nchini Kongo. Sasa Stars leo atakuwa ugenini, lakini mechi inapigwa kule nchini Kongo dhidi ya Ethiopia, mchezo wa kufuzu AFCON kule nchini Morocco. Bwana, Stars leo anashuka dimbani kucheza dhidi ya Ethiopia. Mchezo wa awali tuliona ukitoka suruhu kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Leo kuna matumaini.
Yes, tuna matumaini sisi kama Watanzania tumeiombea timu yetu na inabidi tupige ile kurujuani, zile kurujuani sasa zihamie huko kwenye Taifa Stars. Kwa hiyo tunaamini kwamba timu yetu ni timu nzuri. Sasa hivi tukiangalia ligi yetu ina wachezaji wengi ambao ni wa ndani pia wanacheza vizuri. Pamoja na kwamba hatuna strikers wengi ambao wanacheza katika ligi za ndani, tunaona kwamba strikers wengi wanatoka mataifa mengine. Kwa hiyo bila oda tuna imani sasa hivi na Watanzania tunaiombea nchi yetu. Mama Samia yupo kwa ajili yetu. Mama Samia katia mkono wake pale.
Kaweka mpunga mama.
Kaweka mpunga mkono wake huko pale, mkono wake 100%
Bwana, Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pacome hapa kanahakikishia Mama Samia kaweka fungu la maana ili kuwawezesha wachezaji wa Taifa Stars waweze kufanya vizuri kwenye mchezo wa leo ili tuweze kufuzu AFCON. Tumeona kuna Shomari Kapombe beka kulia ameongezwa, kuna Mohamed Hussein kama kawaida, lakini kuna bila shaka Mbwana Samatta atakuwepo, kuna kina Simon Msuva wapo, Faisal Salum Feitoto pale katikati, akina Mdathili. Kikosi unakionaje cha Taifa Stars siku ya leo?
Ndio maana nasema kwamba Tanzania ni nchi ya watu waungwana, lakini tukiwa na Daktari Samia Suluhu Hassan akiwa analiongoza taifa vizuri. Hapa tuna waziri wa michezo msikivu Damas Ndumbaro, lakini tuna mwanamichezo mwenzetu naibu waziri ambaye ni Hamisi Mwinjuma mwana FA. Lakini huku kwenye TFF kuna Wallace Karia, kule kwenye BMT kuna Rodgers Chira Tenga, wote wakiungana ni wasikivu. Ndio maana tunaona wachezaji wote tuliokuwa tunanguruma, oh warudi warudi, wanajaribu kurudishwa. Wamesema kwamba timu ya taifa ni timu ya wote. Sasa tunaona jinsi gani ambavyo kama wakina Samatta walirudishwa kuongeza chachu na vitu kama hivyo, na imani sasa hivi tena tutawarudisha wachezaji wengi wamerudishwa na morali imekuwa ni kubwa. Kwa hiyo kitu cha msingi ni kwamba sisi Watanzania hiyo saa 1 kamili tujazane kwenye TV zetu, twende mwenye kunywa soda, mwenye kunywa kamnyeso kidogo, mwenye nini, akae kila mtu. Kama una kurujuani lako lipige, kama una ndumba lako, kama una kila kitu, yote inaruhusiwa, inaruhusiwa ili tushinde.
Bwana, bwana wewe. Wewe bwana, mpaka ndumba.
Yaani sisi tunataka tumfurahishe sisi Waswahili bwana.
Bwana, ngoja. Bwana, Pacome anasema mpaka ndumba. Eti kurujuani, maana yake umeenda kuazima kurujuani ya mzee Magoma.
Sisi bwana ni Waswahili, Waswahili bwana yetu yote bwana. Tukienda kwenye mchezo kama hivi tuko vizuri, viwanja vipo Tanzania, hamasa kubwa, Mama Samia yupo, lakini Mswahili aache asili, sasa Mswahili aache asili yake. Kwa hiyo mwenye kuweza kufanya jambo tukapata ushindi, sisi tunataka ushindi tu, kwa sababu tukipata ushindi tunarudi na minoti hapa, tunarudi na furaha, basi mambo yanakwenda. Kama tulimchinja paka, imradi tusichinjiane binadamu. Ila kama alichinjwa paka sio mbaya, akichinjwa mbuzi ndio Uswahili wetu wenyewe. Kwa hiyo mimi naomba Watanzania wote tuungane leo, tumheshimishe Daktari Samia Suluhu Hassan na wachezaji wetu wote tumheshimishe Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa sababu mama amehakikisha kwamba sisi tunapata furaha, anatupa amani, anatupa upendo na anaguswa na kila jambo ambalo linatutokea. Kwa mfano leo ni bahati mbaya sana tunaona kuna jengo limepata mushkeli kidogo, limeleta majeraha kwa ndugu zetu, lakini Mama Samia mapema tu katuma salamu zake za rambirambi. Na huku kwenye mipira pia Mama Samia anasema tuendelee kupenda michezo, tuendelee kuisherehekea timu yetu ya Yanga na Simba, lakini tuendelee kuhakikisha kwamba pia timu ya taifa inaenda kufanya vizuri. Kwa hiyo leo ushindi upo.
Leo ushindi upo. Nini Stars wafanye dakika 15 za kipindi cha kwanza kwenye mchezo?
Sasa sisi makarate yanatakiwa apigwe mapema, tushambulie tupate goli katika dakika za mwanzoni kabisa.
Goli la mwanzoni.
Mwanzoni kabisa dakika ya kwanza mpaka 15 pale tuwe tumesha kamata nyavu zao, tumetinga kitu kwenye nyavu, basi mambo yataenda.
Kuna msemo unasema unapokimbiza mwizi hakikisha mlango wako umeufunga. Usije ukakimbiza mwizi ukakuta nyumbani mwizi mwingine kapitia vitu vyako vyote kavibeba. Na maanisha nini?
Tunavyokwenda kushambulia dakika 15 za kipindi cha kwanza tupate goli la mapema, na wao vile vile watakuwa nasema ngoja hawa jamaa tuwawahi mapema tuwamalize. Sisi tutakaposhambulia lazima tutumie akili, wachezaji wetu watumie akili kupaki basi kidogo kuhakikisha kwamba jamaa hawezi kutushambulia, au sio?
Basi. Yaani mimi nafikiri kocha wetu na benchi la ufundi, benchi zima la ufundi watafanya kazi nzuri ya kukipanga kikosi, tupate forward at least wawili mpaka watatu ambao wanaweza waka strikers ambao wanaweza wakafunga, lakini tupate midfielders wa kutosha, lakini beki si tuna uhakika kwamba tuna mabeki wazuri ambao kwa Tanzania tumebarikiwa mabeki. Kwa hiyo tatizo dogo tu labda nafikiri lipo kwenye wafungaji ambao ndio hatuna wafungaji wengi. Tukiangalia kwenye ligi yetu sisi hapa, watu ambao tunawatazama mara kwa mara tunaona wafungaji wengi ni wa kutoka nje. Hapo ndio naona kuna shida kidogo. Kwa hiyo ili tuweze kupata matokeo, pengine tungekuwa tuna strikers wawili mpaka watatu wawe wanaweza kushambulia nyavu, waende wakacheze kwenye mixer na D, kuanzia kwenye D kwenda hapa wapatikane watu wenye nguvu, wenye muscles na wenye akili. Tukimpata mtu kama Samatta, tukimpata mtu kama Mudathiri, ni watu ambao wana akili ya mpira, wana uwezo wa kuleta ushindani pale. Lakini tunaangalia mtu kama huyu mtoto wa Azam huyu, naye ana akili ya mpira, huyu dogo huyu Feitoto ana akili ya mpira, naye akikaa pale atakuwa vizuri. Nafikiri kama wakina nani, wakina Kibu, Kibu akiwa nani anapeleka nani zile cross ndizi zile, basi mimi naamini ushindi dakika 15, ushindi mwingine sisi huwa ziada tukiupata dakika 60 ya ngapi huko, lakini tutadhibiti goli letu.
Kibu Denis Prosper,
Nafikiri yupo Sambode nani golini pale, atacheza vizuri tu. Na nafikiri kipa wa Simba ndiye atakuwa golini.
Aishi Manula,
Aishi Manula huyu yule kipa namba 2.
Salim.
Salim nafikiri. Kwa hiyo Mungu amjalie kipa yoyote atakayekuwepo golini, mimi naamini atatuletea matokeo mazuri. Sasa nafurahi sana leo wa Tanzania, siku yetu leo wa Tanzania tumeziona siku. Yaani ukisikia Tanzania nzima tumeziona siku, tutaiona siku leo kwa sababu leo tunaenda kupata ushindi, tunaenda kumsherehesha Daktari Samia Suluhu Hassan. Kesho mimi na Mnyasa tutakuja kuongea. Ahadi yangu mimi nisiweke ahadi kwa sababu shetani anakuwa ashaweka ahadi sana. Shetani ameweka ahadi nzuri sana kwamba mara ya mwisho alisema kwamba Yanga ikifungwa tena baada ya kumbadilisha kocha akatwe mguu wake ukatwangiwe kisamvu.
Aweka hadi gani? Na wewe unaweka hadi gani leo sasa ikifungwa?
Sasa mimi naweka ahadi kwamba bwana Stars ikifungwa naweka ahadi kwamba kila mtu ampende mke wake vizuri nyumbani, amnunulie kama ni nyama nini ili amtulize, wao wanaweza kuwa na mapenzi mazuri. Na akifungwa, ikishinda wewe mnunulie, mpeleke out.
Shukrani sana Pacome.
Ikishinda mpeleke out. Lakini ahadi yangu mimi ni kwamba tukifungwa kila mtu apeleke nyama nyumbani kwake, watoto wake wale wajipoze machungu.
Shukrani sana.
Asante sana. Tuko pamoja.